Uhifadhi shirikishi wa misitu ya vijiji na uvunaji endelevu wa mazao ya misitu ni moja kati ya njia bora za kulinda misitu hiyo, kwani inatoa motisha moja kwa moja kwa jamii na kuona misitu hiyo kuwa mali yao na siyo serikali kama inavyotazamwa na watu wengi.
Basi naomba mtumie fursa hii kama wananchi wa Darajani muweze kutuelimisha Watanzania namna gani uhifadhi wa misitu unavyoweza kutunufaisha, namna gani unatoa motisha sisi kuendelea kuhifadhi, na tukaamua kuchagua masuala ya usimamizi shirikishi wa misitu badala ya ardhi yote kuifyeka kuipeleka katika matumizi mengine kama kilimo na shughuli zinginezo.
Mbinu hii imetumiwa vizuri na mashirika ya TFCG na MJUMITA katika vijiji kadhaa kwenye wilaya za Kilosa, Mvomero na Morogoro mkoani Morogoro na kuleta mapinduzi makubwa kwenye utunzaji wa misitu hiyo. Kwanza kwa vijiji kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi, kutenga misitu ya hifadhi na kuunda kamati madhubuti za maliasili ili kusaidia kulinda misitu hiyo. Halmashauri za wilaya zimeanza kutumia mbinu hii kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, ambapo katika kijiji cha Darajani wilayani Liwale mkoani Lindi, elimu hii ilipofika, wananchi waliikataa kwenye mkutano wa kijiji na hivyo fursa hiyo kupewa vijiji vilivyokuwa tayari.
Tulifanya matumizi bora ya ardhi katika kijiji cha Darajani ili baadaye tufanye utaratibu ule wa kuhifadhi msitu wao ndani ya eneo la Ngai kisheria zaidi. Lakini tulipata ugumu kidogo kwa sababu kijiji cha Darajani hakikuwa tayari kuhifadhi msitu. Wakasema bado wanafikiria. Kwa hiyo baada ya tukio hilo basi nafikiri tukafikiria sisi kwamba mradi huo badala ya kuweka kijiji cha Darajani tusogeze kijiji cha jirani ambacho ni Mihumo. Kwa hiyo tukaupeleka kwenye kijiji cha Mihumo. Nafikiri watu wenyewe wa Darajani ni mashahidi kitu gani kimefanyika pale kijiji cha Mihumo baada ya kukubali kuhifadhi ule msitu. Wamepata manufaa mengi ikiwa ni pamoja na kujenga ofisi za vijiji na mambo mengine yanayohusu huduma za kijamii ambazo wanafanya katika kijiji cha Mihumo. Nafikiri na hilo likawa ni changamoto sasa kwa kijiji cha Darajani. Sasa wakaomba sasa na wao wafanye nini? Waingizwe kwenye mradi huu wa kuhifadhi msitu wao baada ya kuona faida mbalimbali ambazo kijiji cha jirani wanapata.
Lakini ni nini sababu za wananchi hao kukataa kuingiza kijiji chao kwenye mfumo huo wa usimamizi shirikishi wa misitu?
Ni kweli kabisa kwamba sisi mradi huu ulipokuwa umeingia sisi tuliukataa. Lakini ni kwa nini tulikuwa tumeukataa kwa nyakati hizo? Ni uelewa tofauti na ni mwingiliano katika mambo ya kisiasa. Lakini kadiri wenzetu vijiji jirani ndani mwa kata hii, maana kata hii ina vijiji vinne, vijiji vitatu vyote vilikubali huu mradi na baadaye ikawa tunaona faida zake. Hawa wenzetu tunavyoita Mihumo tumepakana tu hapa kijieneo, lakini kijiji ni hiki hiki. Maendeleo yake ni makubwa, wamejenga ofisi nzuri, wanaingiza mamilioni ya hela. Sisi kawa tumebaki ni watu wa kutazama. Lakini si hivyo tu, wao wanavyoenda kwenye doria, kwanza wale tu kamati yao ile namna wanavyovaa vizuri na posho zao namna wanavyopokea vizuri, sisi tukabaki tumechanganyikiwa. Na hata wale ambao walikuwa kazi yao kusema hapana hapana hapana, sasa ikawa naumia na kusema tutafanyaje? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu namna hali tulivyorudi sasa kuutaka tena huu mradi tuupate, tulivyowasiliana na wilaya, na wilaya tuliomba radhi sana kwamba makosa haya ni ya kwetu na nyinyi muendelee kutulea sisi, sasa huu mradi tunautaka. Wilaya ikatuuliza, sasa mmeona faida kwa wenzenu? Sema haswa tumeona na sasa tunaumia. Tunaishukuru sana wilaya ikatukubalia. Sasa tumeingia katika huu mradi.
Nyuma watu walikuwa wanaenda wanajikatia tu miti kiholela, lakini baada ya kupata elimu sasa hivi kule msitu tuliko hifadhi watu wanaogopa. Mimi niseme tu kwamba kwanza tunashukuru kwamba sisi tuko tayari kuhifadhi msitu na msitu bado uko safi na tunaendelea kutengeneza na kulinda mazingira yetu. Swala la matumizi bora ya ardhi tumeshapokea, tumetenga maeneo ya makazi, tumetenga maeneo ya mashamba, maeneo ya mifugo, maeneo ya makaburi, maeneo ya viwanda kama vingewepo, maeneo ya taasisi. Ule mpango ushafika na tumeshatenga, uko sawa sawa. Na hata hivyo tunategemea kwamba kwa sasa hivi kwa kuwa wameshatuelekeza wataalamu kwamba msubirini mtapata ruhusa ya kuvuna, sisi Wananchi hapa Darajani kwa kuwa na kiu ya kutengeneza huduma ya kijamii, yani hasa shule ya msingi, tumeanza kutengeneza kuchimba msingi leo.
Mwanamama shupavu anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili ya kijiji akiwa na malengo makubwa na maslahi mapana ya kijiji chake.
Kwa kipindi cha kwanza kabla tujaingia kwenye mfumo huu, ilikuwa walipokuwa wanakuja kuvuna katika msitu wetu ni asilimia chache sana zilizokuwa zinapatikana katika kijiji chetu. Asilimia 9 zinakwenda halmashauri ya wilaya, asilimia 10 inakaa kijiji. Ina maana kwamba kijiji kilikuwa kinashindwa kupata maendeleo kwa wakati kutokana na mapato yetu kidogo. Tunachokifanya kwenye kamati hii ni kuhakikisha msitu wetu uko salama moja kwa moja. Kila siku tunafanya doria na kuhakikisha msitu uko salama. Matarajio yetu tutakapoingia kwenye huu mfumo, Mwenyezi Mungu akijalia kufika hapo mara, cha kwanza tunalilia tupate kwanza usafiri ili tuweze kuulinda vizuri msitu wetu, tupate jezi, tupate pia na kilio cha kijiji chetu, tupate shule, na shule haitapatikana kupitia kwenye mazao yetu ya msitu. Ndio kilio kikubwa.
Hakika usimamizi shirikishi wa misitu ya vijiji na uvunaji endelevu wa misitu ni njia bora za kuigwa na vijiji vyote nchi nzima, na siasa zisiharibu maendeleo.
Hasa kwa wenzetu maeneo mengine, kwamba mambo ya kisiasa yakishapita, ya kimaendeleo tusichanganye na siasa. Madhara yake ndio haya ambayo sisi yametukuta. Maendeleo yabaki ni maendeleo na siasa tuache kama siasa. Lakini pia nikiri na niwapongeze hata wananchi wenzangu wa Darajani. Jamani, kukubali ujinga hadharani ni ungwana, kwamba sisi tulifanya ujinga na wenzetu sehemu zingine wasige kitu ambacho sisi tulikifanya. Hivi kwa sasa tupo tayari kuungana na taratibu zote kuhifadhi msitu wetu wa Ngai.
Misitu mingi inatoweka kwa kiwango kikubwa sana nchini, na ile inayotoweka yote inatoweka katika ardhi za vijiji. Kwa hiyo tusipohimiza swala la usimamizi shirikishi, kuhifadhi misitu kwa kuwashirikisha wananchi, tunaiweka misitu yetu katika hali ya kugeuzwa kupeleka kwenye shughuli nyingine kama yakiwemo mashamba. Kwa hiyo tunaona ni bora tuendelee kuhimiza usimamizi shirikishi wa misitu.